Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tumshukuru sana Mariamu Masudi. Njoo mama. Tumshukuru sana Mariamu Masudi. Huyu mama amefundisha hawa watoto. Kweli mmempa, mmemchangia, amekula, amevaa. Lakini chakula mlichompa na mavazi mliompa akavaa akapendeza hayalingani na moyo wake wa upendo. Ana upendo usiokuwa wa kawaida. Tuko na mkuu wa wilaya hapa, na mimi Ijumaa nitahakikisha jina lako linafika mahali fulani. Amefanya kazi kubwa sana. Na waomba watoto wote na nyinyi wana Manyara, msimtupe Mariamu Masudi. Na ndio maana nimeshukuru sana kujua mmeamua kumjengea nyumba. Ajengewe nyumba na mimi nitachangia, lakini tumjengee nyumba nzuri mahali pazuri, na tumwezeshe sasa aishi, afuge mbuzi kidogo, afuge kondoo kidogo. Na mwalimu mkuu wa shule huyu amekuwa mwalimu hapa kwa kujitolea kwa miaka 4. Tusimwache akalala nyumbani. Mara moja moja mruhusuni aje afundishe watoto, aimbe na watoto. Kwa umri huu mkimwacha kae nyumbani atasononeka. Ya kwako wewe. Na hiyo sio ya nyumba. Hiyo sio ya nini? Hiyo ni ya kwako. Sio ya nyumba. Amefanya kazi kubwa sana. Huyu ni kielelezo cha wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo mimi nitachangia kwenye nyumba ya mama shilingi 500,000. Nitachangia kwenye nyumba ya mwalimu shilingi 500,000. Kwa sababu Oloiboni ametoa ng'ombe mmoja na mimi natoa ng'ombe mmoja kwa ajili ya shule ambayo ni 500,000, natoa ng'ombe mmoja ambayo ni 500,000 kwa ajili ya nyumba ya Mariam Masudi.
Lakini kwenye kata yetu hii ya Parakuyo, watoto waliofaulu wote kwenye kata yenu hii walikuwa watoto 75 kwenye shule ya sekondari pale Parakuyo. Lakini hadi kufikia leo ambao washaripoti ni watoto 40 tu. Bado watoto 35 hawajaripoti katika kata yenu hii ya Parakuyo. Na watoto wa shule ya msingi Maoteo katika kata yenu hii ya Parakuyo ilikuwa watoto 200 kuandikishwa kwenye shule zenu zote za msingi. Katika hapa mmesogea, mmefanya vizuri. Walioandikishwa mpaka leo ni 189. Kwa hiyo bado wachache tu hawajapeleka watoto kujiandikisha. Lakini haya yote ni maoteo. Uhalisia ni baada ya kumwandikisha mtoto. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo rai yangu ni kuomba, niwaombe sana wazazi kuhakikisha kwamba watoto ambao wanapaswa kuandikishwa wanakwenda shule.
Jamii yangu hii imekuwa muda mrefu wako nyuma kielimu, na sisi tukipata wasomi wengi tutafanana na wenzetu, na tukifanana na wenzetu tutajua tunafugaje, tunalimaje, tunasomaje. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, simama,
Ndio.
si rais wa nchi hii? Kwa nini amekuwa rais wa nchi hii? Babake na mama yake na babake walimpeleka shuleni. Sasa leo amesema ngoja niwaangalie jamii ya wafugaji kama nao wanaweza wakaendelezwa katika shule, ama watu ambao wamewachwa nyuma. Leo si wamewatengenezea darasa? Mnafurahi au hamfurahi?
Mnafurahi sana. Sasa zawadi gani mnaweza mkampa huyo mama
Tunamwombea Mungu aendelee vizuri.
ambaye amekutengenezea madarasa matatu ya kuwapeleka watoto wako ukawasomeshe? Hukutoa shilingi yako, hukuuza ng'ombe yako, hukuuza mbuzi yako, hujauza kuku.
Naitwa Mariam Masudi Sanya. Shughuli ya huduma ya elimu nimeanza kutoa tangu mwaka 2000 katika shule ya msingi Twatwatwa. Baada ya mwaka 2005 iliposajiliwa shule ya msingi Twatwatwa, ilibidi 2006 nije Manyara. Nilianza kutoa huduma hii mwaka 2006 chini ya mti. Tulisoma hapo na watoto, nilianza na watoto 20. Na hivi sasa mwaka huu 2022 tuna jumla ya watoto 118. Kwa hiyo nimefanya shughuli hii ya kutoa huduma ya elimu ya kujitolea kwa muda wa miaka 22. Wananchi ndio wanayenichangia changia na kunilipa. Kwa hiyo hii shule ina muda wa miaka 18 hii ya Manyara. Nilianzia Twatwatwa. Huduma hii ninaipenda na mimi mwenyewe nilikuwa najitolea kwa moyo na wananchi wananichangia kitu kidogo kidogo wanachokipata. Mimi nimesoma chuo kwa elimu ya shule ya awali kule Bigwa Morogoro. Ndio elimu yangu ya ualimu wa darasa la awali. Alafu mwaka 2003 nikaja kusomea MEMKWA, elimu maalum kwa watoto walioikosa. Kwa hiyo hiyo ndio elimu yangu niliyoipata mpaka kufundisha kwa muda wote huo, na ujuzi nilioupata wa kufundisha kwa ajili nimeenda semina mara mbili. Semina ya madarasa ya awali Bigwa Morogoro na semina ya MEMKWA Dumila. Ndio iliyoniongoza mpaka kufundisha muda wote huu. Na Mungu kuwabariki watoto wote ambao nimewafundisha kufaulu mtihani wa darasa la 4. Ninashukuru uongozi wa kijiji kwa pamoja na kwa upendo waliamua kunijengea nyumba ambayo wameanza hatua ya mwanzo bado hawajamaliza. Pia ninamshukuru ndugu mbunge kunipatia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ambayo itanisaidia kwa hapo baadaye.